Wilaya ya Magu mkoani Mwanza, wilaya ambayo imebarikiwa kuwa na vivutio vingi pamoja na kuzungukwa na Ziwa Victoria. Katika jitihada za kuunga mkono utalii pamoja na Royal Tour ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wameamua kutangaza vivutio vilivyoko katika wilaya ya Magu. Ungana na mtaalamu wetu kutoka halmashauri ya wilaya ya Magu, anasimulia ndugu yetu afisa utamaduni Peter Mjaya.
Hili ni eneo la kituo cha makumbusho ya kihistoria ya Kageye ambalo lilianzishwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1981 na lilizinduliwa rasmi na mwenyekiti wa chama cha CCM Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye sasa hivi ni hayati. Na hapa tunaona kuna mageti ya aina tatu. Geti la kwanza ambalo linaelezea kuhusiana na ujio wa wazungu wa Afrika pamoja na Waarabu. Na pia tukiona kwa ndani hapa tunaona tenti, na hili tenti inaonyesha ni ujio wa wazungu ambao ulikuwa ni la kiongozi aliyekuwa anaitwa Stanley, cha kwamba kumbe Stanley alifika katika eneo hili la makumbusho ya kihistoria Kageye. Na kumbuka enzi hizo wakati wanakuja walikuwa wanatumia na matenti, na matenti ndio ilikuwa nyumba zao, yalikuwa ya nguo, lakini sasa hivi sisi tumejenga yani la simenti kwa ajili ya kumbukumbu na kutoharibika. Na pia hapo unaweza kaona mbele ilikuwa ni eneo maarufu kwa biashara ya watumwa, kwa sababu Kageye ni eneo ambalo watumwa walikuja na kufanyika chanzo na lango kuu la biashara ya watumwa katika ukanda wa Ziwa Victoria. Watumwa wakitokea katika kisiwa cha Ukerewe pamoja na Uganda, ambao wote walikuwa wanakuja hapa. Na hapo unaona kama vyuma vile vyuma au kama vigoda, ilikuwa ni viti ambavyo walikuwa wanatumia kukaa wale wa uchuuzi na wanunuzi wa watumwa. Na kabla watumwa hao kufika hapo, walikuwa wanakuja kwenye eneo hili ambalo unaona hayo mawe, ilikuwa ni eneo la bandari ambayo walikuwa wanafikishiwa watumwa kutoka katika visiwa vilivyoko ndani ya Ziwa Victoria pamoja Bukoba, yani Kagera kule pamoja na Uganda, walikuwa wanakuja wanagoa hapa. Kwa hiyo hili ndio ilikuwa eneo ambao kulikuwa na bandari ya enzi hiyo, enzi ya biashara ya watumwa, ambapo kulikuwa na kiongozi maarufu ambaye alianza kuja hapa na kuanza kujenga hiyo bandari. Na pia hapo unaona kuna makaburi. Katika makaburi haya kuna wazungu ambao walikuwa wamekuja pamoja na Waarabu kwa enzi hiyo ya biashara ya watumwa. Na wazungu katika ujio wao wakaeneza wengine dini na waliweza kusafiri kwenda Ukerewe, na waliporudi Ukerewe wakawa wameuawa huko, wakarudi wakaja wakazikwa hapa. Pia katika msafara wa Stanley aliyefika hapa katika cha makumbusho ya kihistoria Kageye, alikuja na wafuasi wake kama inavyoonekana hapo, wamekuja na wakiwa wanaendelea na biashara yao na katika safari yao wengine waliugua na wengine walikufa kutokana na ugomvi uliotokea kwenye kilabu cha pombe na wakawa wamezikwa hapa. Na utaona kuna makaburi ya watu wa aina mbalimbali. Utaona wakina Maburuki wamelala hapa, watumishi waaminifu waliokuwa wameambatana na Stanley. Utaona wako saba, wote majina yao yako hapa. Na hapa pia tunaona hiki kibanda ni eneo la kupumzikia. Enzi hiyo ya biashara ya utumwa kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaendesha biashara ya utumwa, alikuwa anatumia kupumzika hapa kukiwa na wateja wake wanasubiri majahazi yaje kutoka Ukerewe. Na kiongozi huyo alikuwa anaitwa Songoro, na hiyo hapo ni nyumba ya Songoro ambaye ndo alikuwa na utaalamu wa kutengeneza majahazi, pia akiendesha biashara ya watumwa. Hiyo ndio ilikuwa nyumba yake, ndio ilikuwa makazi yake katika mienzi hizo. Na tukiangalia ujio wa hapa kufika hapa Kageye, kuna makundi mbalimbali. Hawa ni wamisionari wa CMS ambao ndio walikuwa wa kwanza kufika hapa, na walipofika hapa wamekaa hapa. Kwa hiyo ni eneo pekee ambalo wamekaa makundi matatu, wa Afrika, wazungu na Waarabu kwa pamoja wote wakiwa wamefika hapa. Na hao wazungu walipokuja baada ya CMC, walikuja hawa dhehebu la Roman na wakaanza kueneza Injili kwa lugha pia ya Kisukuma. Kwa hiyo lugha ya Kisukuma pia ilianza kutumika hapo. Kwa naona kwamba wazungu walianza kujifunza ile lugha ya Kisukuma ili kusaidia Waafrika waweze kuelewa vizuri dini hiyo. Na huu mnara hapa au msalaba, ukiona hapa chini utaona kama kuna vivuli vivuli, ina maana huu msalaba umesimikwa katika ziwa Victoria, kando kando ya ziwa Victoria, yani Nyanza Mission. Tulikuwa tuna jina lile la ziwa, lakini tulikuwa tunatumia Nyanza kwa lugha maarufu ya Kisukuma. Nyanza au Nanza ina maana ya ziwa kwa ukanda wa ziwa Victoria. Kwa hiyo hapo utaona pembeni hapo utaona kama kuna mfereji kidogo kile kimstari ambacho kuonyesha kwamba ni mto Nile. Kwa hiyo hawa wazungu hawa wakati wanaeneza dini yao wengi waliingilia kutoka mto Nile na kuja kwa moja kwa moja mpaka hapa Kageye. Na wakati huo wakiwa wanaeneza dini, na hiyo hapo inaonyesha ni jengo ambayo ni kanisa lililojengwa kwa minajili ya kueneza dini 1875, kama unaona vizuri hapo kwenye hilo jiwe la msingi ni la kipekee 1877 mpaka 1878 walifika hapa Kageye. Kwa hiyo hiyo hapo ni kanisa lililokuwa linatumika. Alikuwa limejengwa hivyo kipindi kile ilikuwa ni la makuti na nini, lakini kwa sasa tukabidi ili yawe makumbusho na kuonyesha kile kilichokuwa kinafanyika hapa, likajengwa kanisa la aina hiyo. Pia watu mara baada ya shughuli zao zote walikuwa wanaenda kwenye ufukwe huu ambao unaona pale, ufukwe mzuri kabisa ambao walikuwa watu wanaenda kuogelea, wanaenda kuoga, kupumzika. Na pia kwenye ufukwe huu ilikuwa ni eneo zuri sana la Mwanangu Kaduma. Wakati anaishi hapa ndo mara alipokuwa anaenda anafanyia, anaenda kuoga au familia zake zinaenda kupumzikia mara baada ya shughuli zake. Na pia Mwananga Kaduma hapa alikuwa ni sasa alikuwa mwanangu wa eneo hili, kwa alikuwa analitumia eneo hilo wakati mwingine kwa kuchota maji hapo, maji ya kunywa, maji ya kuoshea vyombo na huduma nyingine pale majumbani, na wakati huo huo kufanyia shughuli zake. Na hapa pia tunaona kuna jiwe maarufu kwa lugha yetu ya Kisukuma kwa mane, au huu ni mwamba ambao kuna matobo, mawe mengi yana matobo matobo, yale matobo yalikuwa yanatumika kama kiwanda. Sasa kadri tunavyoona hapo katika ziwa Victoria ni ziwa ambalo lina fursa nyingi sana, lina maeneo mengi sana ambayo imekuwa maarufu kwa kila kitu. Kwa mfano tuna beach nyingi sana, yani fukwe kwa Kiswahili, kwa wenzetu wanakuja wanapenda kutumia majina hayo. Kwa hiyo tuna fukwe nzuri sana ambazo zipo katika mwambao wa ziwa Victoria, na sisi huku Magu tunazo fukwe mbili sana ambazo ni maarufu sana na ni nzuri, ambazo wageni wengi wanapenda kuja kutembelea, kuogelea hapo, sehemu ambazo ni salama kabisa, na kila mmoja anapenda sana na ni fursa kwa mambo mengi sana ili ziwa Victoria, kwa shughuli za uvuvi na nini. Na hata ukienda hapo, kwa mfano hapo tuna Eris Beach Resort, unaweza ukaenda hapo ukachukua boti ukaitembelea ziwa ukaona kila kitu na shughuli zote zinazofanyika hapo. Na mbali na Eris tunayo ya pili nyingine pia Bugando Beach ni nzuri sana, ambazo zote na hizi zote zinapatikana katika wilaya ya Magu. Kwa hiyo uone watu wengi, hizi ni za watu binafsi ambao wanaona, wanahamasika, wanakuja kuwekeza, wanaokaribisha pia maeneo mbalimbali. Na ukija katika wilaya ya Magu tuna eneo linaloitwa Kasa Zoo, unaona sehemu ya hifadhi ya wanyama. Unaweza ukaja pale ukakutana na farasi, ukapanda ngamia, naona kuna hifadhi ya nyoka pale, wanyama mbalimbali kama simba, chui wanapatikana pale. Kwa hiyo ni eneo au ni wilaya ambayo ina maeneo mengi ya kuwekeza kiasi kwamba watu tunawakaribisha kuja Magu. Kuna fursa nyingi sana ambazo wanaweza wakaja kutembelea wakaona hayo maeneo namna gani anaweza akaja kujifunza vitu mbalimbali na maeneo mbalimbali tulionayo. Kwa hiyo wakitembelea, wakija hapa tunawakaribisha sana. Na tunapokuja Kasa Zoo, nyoka wapo, farasi na aina mbalimbali za wanyama. Pia tuna eneo kubwa na zuri lenye utamaduni wa asili na hifadhi mambo ya asili, kituo cha mila na desturi za Kisukuma, kituo maarufu cha Bujora.
Hapa Bujora ni eneo ambalo tunatunza mila na desturi za Kisukuma. Naweza kaangalia hapo ni eneo, ni kibanda kile, lakini kibanda kina historia yake. Juu unaona ni nyumba ya kawaida, pili unaona ni kigoda, na ni banda ambalo watu watemi kama kigoda cha mtemi ambacho walikuwa na kuishi. Kwa hiyo pale Bujora watu watakuwa tunawakaribisha na waje wajifunze mambo mengi sana, hususan kwenye tamaduni zetu za Kisukuma. Atachezewa ngoma za Kisukuma ambazo ni maarufu sana kama Bugobogobo na ngoma nyingine zipo pale. Pia ni kituo ambacho kinatunza pia na mila na desturi, pamoja kinaonyesha na jinsi tiba asilia ilivyokuwa inafanyika enzi hizo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa ujumla ni eneo zuri sana linalohitaji kutembelewa na Watanzania wote. Karibuni Magu, karibuni sana.